Yes, mtazamaji, Simba kama Simba leo wameleta furaha nchini Tanzania kwa kuenda hatua ya robo finali. Ukizungumzia shabiki wa Simba ambaye ana furaha kweli kweli, huwa na maneno ya shombo kwenda kwa wale wapinzani wao, mwenyewe anaita utopolo. Shabiki wa Simba lialia, congratulations today. Unasemaje? Mlipo tupo, Simba sio kuku. Eh bana, inakuwaje?
Eh bwana, fresh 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 kama kawaida yangu.
Hongera sana.
Safi safi, Simba nyatiwi na Simba sio kuku, naambia gato siku zote. Rafiki leo kila mtu kaona, mjomba Lega nikaona na wengine wote wameona. Simba hatari.
Bana, hii Simba hii hivi kama kwenye chakula unafanyisha na chakula gani?
Eh bwana, Simba mwanangu, kama nakwambia hii ni biliani ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, hii balaa. Kaka, Simba hatari. Hatari siku zote nakwambia ni Simba hatari. Leo wenyewe mmeona. Ah, vita mimi nilikuwa nasema wasije watazalilika. Washukuru ile jamaa yao, na isitoshe kutokana na mazingira ya maombolezo kidogo tuliokuwa naye kufiwa na mkubwa wetu kidogo hatukuwapiga goli nyingi kivile, na washukuru le jamaa yao kidogo kaoneonea huruma, ilikuwa hatari kaka, kaka hatari.
Baada ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali, Simba pia amewasaidia timu za hapa nchini Tanzania. Unazungumzaje msaada wa Simba kwa timu za Tanzania? Yani almaarufu kama Yanga hivi.
Ah, wale kidimbwi tatizo uwezo hawana, uwezo hawana. Uwezo kama wa Simba timu yetu tuliokuwa nayo hawana. Wale wanariadha hawana wachezaji wa mpira. Kaka, Simba hatari, aje Barcelona aje nani? Sisi Mkapa tunamtendea haki, hatufanyi masiala. Na mheshimiwa wetu tulomzika juzi, hauko kama naona kayaona kombe hili Chato, piga ua kaka.
Sio tena malengo ya Simba ilikuwa ni kufika hatua ya nusu finali. Ndio malengo ya Simba.
Nani kakwambia?
Mnaenda kuchukua kabisa ndo.
Nani akutuzuia? Mziki huu kaka, Simba anyatiwi kaka, siku zote mimi nakuambia hili balaa, hili balaa. Na washukuru tuko kwenye maombolezo, yani kwa kweli inauma, yani maombolezo, yani bila maombolezo hawa jamaa leo walikuwa wanakula hata 15 kaka.
Unazungumziaje kiwango cha Mugalu leo? Amepoteza nafasi nyingi za watu.
Ah, ndugu yao ameambia ndugu yao, si unajua Kikongo mandi na nini, Kongo leo wale ndugu zetu, ndugu zao, ndugu zao, ndugu zetu wote wamoja. Wakongo tunao wengi hapo, kina Blaza Grant nini na wengi tunao Wakongo wengi sana. Kwa hiyo isikuumize sana kichwa. Mugalu ni mchezaji wetu, mimi mwenyewe vile vile namuita B52. Kwa hiyo kaka, Mugalu ni bonge la mchezaji. Hawa jamaa si unajua mambo ya ndugu, kaonea huruma. Hasa kwa mfano tungepiga goli 10 bana nini, si aibu?
Dakika moja kumzungumzia kocha Darosa.
Ah, lile hatari, lile balaa, lile yule kama ana chembe chembe za ujini, lile balaa. Yule hatari, kocha hatari. Benchi lenye ufundi limekamilika, Simba imekamilika, wanachama wapenzi wa Simba wote wamekamilika, tuko sawa sawa kamili gado. Tuko sawa sawa, tuko sawa sawa. Kaka, hii hatari. Aishi Manula nafikiri si umemwona? Aishi Manula ile mikono sasa hivi kama ana sumaku. Hatari.
Okay, performance ya Chama kwa leo wewe umeonaje kama shabiki wa Simba?
Chama ni mchezaji mzuri, nafikiri kila mtu sana muelewa. Hii mechi ni kubwa, nafikiri watu walikuwa wanalimia dole wale. Leo hamtoki, leo hamchomoi. Jamaa bado wapo uwanjani, hawajatoka mpaka sasa hivi, hawaamini. Washukuru, washukuru, washukuru. Huu msiba tuliokuwa nao mkubwa sana. Sisi wenyewe hapa tuna majonzi, wachezaji wetu wamecheza kimajonzi, hata wale Mugalu mwenyewe kacheza kimajonzi majonzi, kwa sababu rais wao wa Kongo mwenyewe kamsifia kile chuma cha Afrika John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kacheza naye hakuwa na raha. Kaka, hii Simba hatari, na siku zote nakwambia ni Simba hatari, hakuna kuizuia Simba kaka. Kombe hili Chato tunaondoka nalo, tunalipeleka.
Kama kawaida mwanangu.
Bana, ongera kwanza kwa kupata alama tatu. Ongera ya pili kwa kufuzu hatua ya robo finali moja kwa moja.
Ya, nashukuru sana kwa hongera yako, lakini ni matarajio ambayo tuliyatarajia na maandalizi tuliokuwa tumeandaa ni kwa ajili ya kwenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru kwa jitihada walizozionyesha wachezaji na benchi la ufundi lote kwa ujumla, kwa jitihada zao walizozionyesha, ndio maana matokeo tumeyapata mazuri sana na kila mmoja ameridhika kwa matokeo yaliyopatikana leo.
Simba anaweza akachukua ile kombe?
Yaani ndio matarajio, kwa sababu matarajio kwamba kumbuka kwanza tuna deni. Nakumbuka hayati Mheshimiwa Rais Magufuli alishasema kwamba anatarajia kwamba kombe liletwe na Simba katika nchi yetu hii. Kwa hiyo na ndio jukumu kubwa ambalo katuachia rais wetu, na tunataka tulienzi kwa hilo, kwa mara hii kuleta kombe kwenye nchi yetu ya Tanzania la klabu bingwa.
Wewe kama shabiki una maoni gani Kwa kocha wetu, kipi aongeze au kipi apunguze?
Yani kocha kwa jitihada zake kwa kweli mimi nampongeza kwa kila jambo. Naona kila alilolifanya linawezekana kwa sababu wachezaji waliokuwa nao wote wana fitness, wote wachezaji wako vizuri, hakuna mchezaji ambaye ana wasiwasi, na ndio maana kila anapofanya sabu akitoa anaotoa anaoingia ni yule kama aliyomtoa. Kwa hiyo ni uwezo wa fitness ya wachezaji waliopata kwa fitness kwa muda wote mrefu waliokuwa nao. Kwa hiyo tunaipongeza sana kwa kocha wetu kwa juhudi alizozionyesha.
Kiwango cha Prince Mugalu hii leo, Mugalu amepoteza nafasi nyingi sana. Baadhi ya mashabiki wengi wanasema kwamba Mugalu angekuwa vizuri basi leo Vita alikuwa anakufa zaidi ya goli 8. Unakizungumzaje kiwango cha Mugalu?
Ni kweli, lakini Mugalu ni mzuri. Kinachokuja ni shida tu ya uchezaji. Kwa hiyo yani makosa ya kiuchezaji yapo uwanjani. Lakini kwa jitihada hizo zionyesha, kwa sababu kukosa goli si tatizo. Tatizo nafasi hizo zitengeneza. Ametoa nafasi, ameweza kuzitoa nafasi, amesaidia timu kuweza kupata magoli 4. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Mugalu si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo nafasi au bahati tunasema kwamba hajakuwa nayo bahati ya kuweza kufunga goli, lakini ni mchezaji mmoja mzuri sana.
Asante sana.
Asante sana bro.
Asante sana.
Inakuwaje mzee?
E bana, safi.
Wewe unamzungumziaje kocha kiwango anachokionyesha katika timu yetu ya Simba, katika timu ya Simba?
Mi kocha wetu wa Simba ni kocha bora, kwamba tuliondokewa na kocha bora ndugu Steven, na Simba hakufanya kosa, wamemleta kocha bora zaidi ya Steven. Kwa hiyo kinachotokea leo mimi naona si cha ajabu kutokana na jinsi uongozi wa Simba ulitulia kwa makini kuleta kocha aliye bora, na ndio maana tunapata matokeo bora.
Hivi ukipewa dakika moja tu leo ya kumzungumzia Clatous Chota Chama,
Mimi napenda niwaambie kitu kimoja, naona lawama zilikuwepo katika jukwaa tulokaa kwamba Chama leo kiwango chake. Mimi napenda niwaambie kitu kimoja, Chama hachezi mpira kama unavyotaka wewe. Chama anacheza mpira anavyotaka yeye, na ndio maana wao maskauti wa Simba walimleta Chama Simba wakimwona anajua. Kwa hiyo wewe leo ukianza kuongea kwa utashi wako kumlaumu Chama, utaondoka na aibu yako tu. Chama anaweza kukuza dakika 70 au kufurahisha dakika 90. Kwa hiyo mimi nikiwa na Chama mimi naamini ni mchezaji, ndio maana hata kocha yote kumfanyia sabu Chama kwenye game ngumu ni swala zito sana. Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo dakika ambazo huzitarajii. Yule ni professional player, yule ni kiungo, anaitwa Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Ni mtu ambaye habahatishi kwenye kiwango chake. Kwa hiyo
unaiona wapi Simba kimataifa sasa hivi?
mimi kama nilivyoongea siku ile kwamba kama unakumbuka nilisema kwamba target zilikuwa Simba tufike hatua ya nusu, lakini tumegaili tangu mechi na Al Ahly baada ya kumfunga hapa, si target zetu tunachukua kombe tunaleta Tanzania. Yes.
Ukimwangalia Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, ila kitu ambacho anakionyesha ana nidhamu mbovu. Hivyo unamzungumziaje Bernard Morrison?
Hiyo ni Balotelli wa Bongo, usiseme ni za mbovu. Hiyo ni mwamba anayejua mpira afu yeye mwenyewe ana slogan zake yeye kama yeye. Wewe ukimwona na utovu wa nidhamu utajua wewe yule ni fundi wa mpira, na type yake ya kukasirika ya kuwakera watu ndio inamfanya yeye atembee katika vilabu vingi hapa.